Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na Chapo TV bwana, leo tumekutana hapa na Pastor Mchomvu, sauti ya radi. Tunapiga naye story mbili tatu bwana, tunataka tuzungumze mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa kiroho na pia vile vile katika ulimwengu huu wa kidunia. Habari za saizi?
Salama salama, za kwako?
Safi kabisa. Hali inaendaje za kazi?
Aisee, za kazi nzuri kabisa. Sijui nyie mnaendelea vipi vipi? Ndio.
Na bwana, leo kwanza kabisa tungependa tuzungumzie kitu ambacho kimetuleta kwanza hapa, ungegusia ili Watanzania pia wapate picha kidogo.
Sawa sawa. Leo kuna mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Kuna mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa. Samahani kidogo, naomba nizime simu. Kuna mada tulikuwa tunaizungumzia. Mada ya kwanza inahusiana na mtoto ambaye amezaliwa Mbeya. Kuna tetesi mtoto alizaliwa Mbeya, yule mtoto akaongea ghafla tu, alikuwa sana umri mdogo, miezi kadhaa, akaongea kwamba sijui Rais Samia amemkosea sana Mungu, afu akacheka
Miezi.
Mtoto wa miezi, afu akacheka ha ha. Unaelewa bwana? Sasa yule mama akatangaza hivyo, wananchi wakasema bwana, na sisi tunataka tuvaje, tumsikie huyo mtoto ambaye amezungumza na akacheka hivyo. Akasema tu aliongea tu mara moja, sijui hajaongea tena. Sasa unajua sisi, mimi kama mtumishi wa Mungu, hiki kitu naomba nikielezee, kwa sababu kwanza mtoto kuongea katika umri mdogo inahusiana na mambo ya kiroho tena, hiyo ni miujiza, kwa sababu tunavyojua mtoto anatakiwa aongee kuanzia umri fulani, sio umri mdogo kwenye miezi mitatu huku miezi mingapi. Kwa hiyo hicho tulikuwa nazungumzia ni kama upotoshaji. Huo ni upotoshaji na hizo taarifa ni za kipotoshaji. Kwa maana hiyo sio tu kwa huyo mama, lakini vile vile kwa watu wote, wananchi pia. Yaani taarifa ambazo hazijakamilika zinazolenga serikali au zinazomlenga rais sio za kuzitoa tu hivi kwenye mitandao, kwa sababu unapogusa serikali, ukiigusa kwa ubaya, maana yake unachochea machafuko kwenye nchi. Ukigusa rais kwa ubaya, maana yake unachochea machafuko kwenye nchi, kwa sababu ile ni serikali, na serikali utakapoigusa kwa mabaya, ina maana unataka kuwachochea wengine waanze kuona serikali hii haiko sahihi kuwa madarakani, haitufai kuwa madarakani. Kwa hiyo wewe unagusa machafuko. Unapomlenga rais unalenga machafuko, unapolenga serikali. Sasa tujitahidi, hata viongozi wa siasa, viongozi wa dini, wananchi pia na waandishi wa habari pia, ujitahidi kitu kikubwa zaidi kuangalia taarifa gani ambazo zinafaa kurushwa. Kama mtoto yule alikuwa anaongelea mambo mengine, basi angerushwa, lakini anachoongelea hivyo ina maana huo ni upotoshaji. Na hicho ni kitu ni kwamba unachafua rais ama unachafua serikali iliyokuwa madarakani, kwa sababu sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi kuhubiri vita hata siku moja. Hatuwezi kuhubiri vita hata siku moja. Sisi tunahubiri amani, tunahubiri upendo, tunahubiri maendeleo. Kwa hiyo katika vitu hivi vitatu ndivyo vitakavyomfanya mwanadamu aishi salama. Cha kwanza, amani. Amani ikiwa ndani ya mtaa ama ndani ya nyumba, familia, baba na mama, upendo unafanyaje? Unafata. Amani ikiwa katika nchi ya Tanzania, Watanzania wataingia upendo. Upendo kwa nini? Mtanzania anakuwa hawezi kujifunga bomu akaenda kajilipua na Watanzania wenzie wakafa, kwa sababu kwanza kuna amani, na amani ikiwepo kinachofuata upendo. Ndio maana unaona nchi ambazo hazina amani, upendo unakuwa hamna.
Mtu anaweza akamchinja mwenzie, mtu anaweza akamua mwenzie. Kwa sisi watumishi wa Mungu tunasimamia kwenye amani. Cha kwanza ni amani, cha pili ni upendo. Sisi wananchi kwa wananchi tunapendana. Ukimpenda mwenzio utamsaidia kwenye shida yoyote. Mwenzio na matatizo utainuka kumsaidia. Mwenzio na magonjwa utainuka kumsaidia. Ninaumwa sina hela ya kutibiwa. Ndo kama vile Pastor Cassian akasaidiwa akatibiwa. Kwa sababu nini? Tuna amani kwenye Tanzania na vile vile tuna upendo. Upendo na amani vikiwepo, sasa kitu maendeleo ndo kinafanyaje? Kinakuja. Kwa sababu nchi zenye vita zilizokosa amani zina vita, zilizokosa amani zimekosa upendo, ndio maana watu wanauana. Na mwisho wa siku watu wakishaanza kuwa na vita za kuuana wao kwa wao, maendeleo yanakuwa fanyaje? Hayapo. Maendeleo hayawezi kuletwa kwenye sehemu ya machafuko. Hivi hata kama wewe leo una milioni zako 3, 5 au 10, unataka kwenda kwenye familia kusapoti ile familia, labda ile familia ina shida, familia maskini, familia chini, au familia inapita kwenye mtihani fulani. Unafika kwenye familia unakutana baba na mama wanagombana. Baba anasema lazima hapa wewe ni kuache uondoke. Mama anasema na mimi nitachukua time zangu na maisha yangu. Baba anasema sitakaa nisomeshe watoto. Hivi umekuja na hizo milioni utatoa kwenye hiyo familia? Kwa nini hautatoa? Kwa sababu hakuna amani. Kwa maana hiyo, amani inapokuwepo upendo unakuwepo, ugomvi utakuwa hamna. Upendo unapokuwepo inakuja swala inaitwa maendeleo. Inaitwa nini? Maendeleo. Sasa maendeleo kwenye nchi hayawezi kuletwa bila amani. Maendeleo hayawezi kuletwa bila upendo. Kwa hiyo upendo na amani ndo vinaleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Sasa kwa hiyo kuna taarifa ambazo unabidi tuzichunguze sana, tuzitoe. Sasa taarifa zinazogusa serikali, taarifa zinazomgusa Mheshimiwa Rais, taarifa hizi inabidi tuzichunguze sana ili tuzitoe, kusudi kwamba tusije tukawa sisi wa Tanzania ndo chanzo cha kuchochea machafuko, cha kuvuruga amani, cha kufanya watu wasipendane. Watu wanapokuwa waanze kwa hawampendi kiongozi kwenye eneo, hata atakachozungumza hawatakubaliana nacho. Kwa hiyo kitu kidogo lakini kinaweza kikawa kikubwa. Na kitu hiki ukishaanza kukihusisha na masuala ya kiroho, ina maana wewe unataka ukifanya kitu hiki kiaminiwe na watu kwenye mioyo, alafu mwisho wa siku watu wakilete kwenye mwili. Kwa hiyo mimi tu ni tu vikali, sio tu kwa huyo mtoto hilo tukio, bali hata kwa viongozi wa dini wanaoinuka kuisema vibaya serikali na rais aliyekuwa madarakani. Kila rais una jinsi atakavyoongoza. Rais wa kwanza hajaongoza kama rais wa pili, na rais wa pili hajaongoza kama rais wa tatu, na rais wa tatu hajaongoza kama rais anayefuata, na rais anayefuata hajaongoza kama rais anayefuata. Kila mtu kuna jinsi ambavyo anaongoza, jinsi atakavyokuwa anaiongoza nchi. Kwa hiyo sasa tukitaka kwamba uongozi wa huyu uende kama wa huyu ulivyokuwa, hapo sasa tutakuwa tunakosea, kwa sababu kila mtu kuna jinsi ambavyo ana time kuongoza nchi, anaiongozaje. Huyu anaiongoza nchi kwa design hii na huyu anaiongoza nchi kwa design hii. Lakini kikubwa tunachoangalia, huyu aliyefuata hakuna machafuko, amani inaendelea na maendeleo yanafanyaje? Yanaendelea. Kuna hatua kwenye eneo fulani inafanyaje? Amepiga.
Kwa ishu kama hii, labda wazazi labda wangepewa elimu ipi kiroho zaidi, ili wasije wakawa wanazungumza vitu kama hivi, kwa kutangaza vitu kama hivi kwamba watoto wao wamezaliwa na vitu kama vya miujiza kama hivi vilivyojitokeza Mbeya?
Mimi hapa niseme tu kitu kimoja. Mimi mwenyewe katika huduma zangu za kiroho nilikuwa namuombea dada mmoja. Baada ya kumwombea sana yule dada, akasema mtoto wake aliongea akiwa na miezi 3, alikuwa anaongea naye, ambaye mtoto huyo yeye alizaa na jini, lakini huyo dada alikuwa na mwanaume wake, alafu alikuwa na mwanaume jini.
Mtoto alipozaliwa akatoka mtoto kwa sura ya na rangi ya ule jini anavyotokea, kwa sababu jini ni kiumbe ambaye anaweza akavaa mwili akawa mwanadamu, anaweza kageuka akawa mti, anaweza kageuka akawa gari. Ndio maana unasikia mtu kagongwa na gari alafu gari imepotea. Ina maana jini kajigeuza gari, kaenda kamgonga jamaa, alafu vile vile akapotea. Tulimuona bwana amegonga. Jini anaweza kageuka kuwa kitu chochote, kwa sababu umepewa uwezo mkubwa wa kugeuka kwa kitu chochote. Sasa yeye alisema kwamba alikuwa ana mwanaume jini, akalivozaa mtoto, yule mtoto akawa nusu mwanadamu nusu jini. Ina maana nje ana mwili wa kibinadamu, ule mwili umetokana na mwili wa yule mama kwa sababu ni binadamu, na rohoni, kwa sababu jini yeye ni kiumbe wa kiroho, akawa ametokea, roho ilikuwa inaongozwa na huyo kiumbe anaitwa jini. Kwa yule mtoto ndo akawa na uwezo wa kuongea. Sasa tunaelewana mpaka hapo? Akawa na uwezo wa kuongea. Sasa anasema kama akawa alikuwa anamwambia mama yake, mama, achana huyu baba binadamu, huyu baba maskini. Kwa ajili gani simkubali babangu tajiri ambaye baba yake alikuwa jini? Si unanielewa vizuri? Sasa historia ya watoto kuongea ipo. Sasa kuna historia kuongea watoto majini, wale wanawake ambao walikuwa wanashikana na majini alafu wanazaa watoto wanaanza kuongea. Si unanielewa vizuri? Alafu kuna historia ya watoto kuongea ambao inawezekana ikatokana na Mungu. Tuko pamoja jamani? Kwa maana hiyo mimi nitaka tu nilenge kitu kimoja. Wazazi hawa, cha kwanza, hatuwezi kumwamini mtu kwa kuongea tu kwamba eti mtoto aliongea wakati hatujapata aliongea. Kwa hiyo kitu kikubwa tu wazazi waangalie kitu cha kukiongea, na watu waandishi ambao wamerusha hiyo clip, wale waliorusha clip waangalie vitu vya kuvirusha. Kwa sababu unapogusa serikali unagusa kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Unapogusa rais unagusa kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Ndio.
Na ukizungumzia issue ya wadada na mambo ya kuzaa na vitu vingine kama hivyo, tukija tukizungumzia, tukiangalia upande huu wa uzazi, kuna mwanamuziki ni mtoto wa mwandishi wa habari mkubwa tu anaitwa Karin, anasema kwamba yeye hajazaa na mwanaume bali amepandikizwa mbegu. Hili swala unalizungumziaje labda?
Ili swala la kupandikiza mbegu. Bwana, labda niseme hivi kwenye hili eneo, kwa kweli kiroho ili eneo mimi naona kama halijakaa sawa. Kwa sababu Mungu anapomuumba mwanaume ana makusudi, na anapomuumba mwanamke ana nini? Ana makusudi. Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, lakini lengo kuu Mungu la kumuumba mwanaume na mwanamke ilikuwa ni kuzalisha kizazi kitakatifu duniani, ambacho kizazi hicho kitakatifu kingekuwa kizazi cha Mungu. Alafu wanadamu duniani wote wangekuwa kama Mungu, ndo wangetawala kila kitu mpaka wanaozaliwa na kuzaliwa. Kwa Mungu asingeangamizaga Sodoma na Gomora, Mungu asingeangamizaga gharika ya Nuhu. Kwa nini? Kwa sababu kuna makosa yalifanyika. Adam na Hawa hawakutenda kama Mungu alivyotaka, wakamsikiliza shetani. Baada ya kumsikiliza shetani, hawa watu wakawa wamejiungamanisha wenyewe chini ya nani? Ya shetani. Ina maana hawa Adam na Hawa, Mungu alipowaumba alitaka waishi kama mwanamke na mwanaume, hatua ya kwanza. Hatua ya pili alitaka waishi kama dada na kaka. Ndio leo unaona kanisani kwamba wanapokusali watu kanisani wanakuwa kama mwanamke na mwanaume, yaani yule ni mwanamke, huyu ni mwanaume, wanasali kwenye kanisa. Si unanielewa? Alafu hatua ya pili sasa, mtu anapotaka kumuoa yule mtu inabidi sasa aende kumchumbia. Unapoenda kumchumbia kinani kiroho, unapoenda kumchumbia kiroho, uruhusiwi kutembea na yule binti. Si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo hapo sasa kunakuwa na mahusiano ya dada na kaka. Ina maana wewe utatoka hapa utaenda nyumbani kwao, na yeye atakuja nyumbani kwenu, atafahamu ndugu zako, ndugu zako atakuwa ndugu zake, na wewe mwanaume ndugu zako watakuwa ndugu zake. Mnaunganisha ukoo, unakuwa ni dada na kaka. Hapo mnakuwa hamjajuana katika hatua ya kuwa mke na mume. Sasa Mungu aliumba katika utaratibu huo ili kuja kwa utaratibu wa hatua tatu kamilifu. Sasa hatua ya tatu ndo Mungu sasa katika hatua ya uchumba kuishi dada na kaka, Mungu aje kuwaumba waishi kama mke, aje kuwaunganisha sasa, awafungishe ndoa, waje kuishi kama mke na mume. Sasa kabla ya kufika kwenye hatua hiyo, wao wakaribu, kwa sababu Mungu alingewaunganisha wangekuwa mke na mume, ina maana kuanzia hapo hiyo ndoa ingefungishwa na nani? Na Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Mungu angewafungisha nini? Ndoa. Ina maana tokea hapo angewafungisha ndoa, ina maana duniani kungezaliwa kizazi kitakatifu cha nani? Cha Mungu, kusingekuwa na uovu wala uasi. Sasa shetani akatumia umbo la nyoka. Si unanielewa vizuri? Akatumia umbo la nini? La nyoka. Akawa karibu na Hawa. Akawa karibu na nini? Na Hawa. Akamshawishi Hawa. Sijui unanielewa? Yaani kama vile unavyoona kwamba mtu anaota kwenye ndoto ana sex. Si unanielewa vizuri? Ana sex kwenye ndoto. Kwa hiyo Hawa akashawishiwa kwa staili hiyo. Na ndio maana Hawa alipokula hajajikuta yuko uchi. Kwa sababu alipokula alikula kwenye ndoto. Kwa hiyo aliseksi kwenye ndoto. Umeelewa vizuri? Alipomletea na mumeo wakala, wakajigundua wote wawili wako uchi. Ina maana tunda la mti wa katikati walikula. Hiyo ni fumbo. Hawa watu wa kazini, mwanamke na mwanaume. Sasa kwa sababu walishawishiwa na shetani, ina maana kuanzia hapo aliyewafungisha ndoa na kuwaunganisha alikuwa ni nani? Kwa sababu mwanamke na mwanaume hawaunganishi kihivyo wanavyosema kwamba huyu ametoka ubavu wangu. Ni kweli mwanamke uliyemuoa ametoka kwenye ubavu wako? Sio kweli. Mwanamke uliyemuoa hajatoka kwenye ubavu wako. Wanaunganishwa kwa tendo la ndoa. Mwanamke anapokutana na mwanaume, wanapokutana na mwanaume kimapenzi, wanaungamanishwa kupitia zile tendo la ndoa. Wanaungamanishwa kupitia zile mbegu za kiume na mbegu za kike. Zikikutana, hao watu wanaunganika katika ulimwengu wa roho. Hata mtoto anaungamanishwa na mama mtu kwa kupitia maziwa. Mtoto anatumia mate yale na maziwa, anaunganishwa. Ndio maana mama anapokuwa mbali na mtoto, mtoto akiwa na hamu ya kunyonya, mama maziwa anafanyaje? Maziwa yanamuuma. Kwa nini? Kwa sababu hao wameunganishwa katika ulimwengu wa, wameunganishwa kupitia maziwa. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo anaposema hao wamekuwa mwili mmoja, ina maana wanaunganishwa kwa kupitia tendo la nini? La ndoa. Si unanielewa vizuri? Sasa kuanzia hapa wakaunganishwa. Ule muunganiko wa tendo la ndoa aliyeusababisha alikuwa ni shetani. Si unanielewa mpaka hapo? Ndio maana Mungu anasema kizazi hiki ni kiovu, kizazi cha nyoka. Ina maana Mungu akupata chansi ya kuwaunganisha, bali shetani alifanikiwa kuwashawishi wakafanya lile tendo wakaunganisha, kwa sababu aliona wanadamu watakapo ungamanishwa na Mungu na kubarikiwa kwa staili hiyo, baraka za ndoa, ina maana kuanzia hapo kila kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Si unanielewa mpaka hapo? Kitaitwa kitakatifu. Kwa maana hiyo yeye shetani hatakuwa na mamlaka, atakuwa chini ya mwanadamu. Kwa hiyo ili awe juu ya mwanadamu inabidi ashawishi uwe hivi. Mwanadamu akishakubali kusikiliza maagizo ya shetani, ndipo mwanadamu atakuwa chini, shetani anakuwa juu. Umeelewa mpaka hapo sasa? Umeelewa mpaka hapo sasa? Kwa hiyo hiyo imekaa hivyo. Sasa mtu unapokuja kwenye eneo la kupandikiza mbegu, Za uzazi wa watoto. Mungu sio mjinga, amuumbe mwanamke amuumbe mwanaume. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo swala la kupandikiza mbegu ile haijakaa vizuri. Huo mpango sio wa Mungu. Huo mpango sio wa Mungu. Huo ni mpango wa wanadamu wenyewe.
Na pia vile vile tukimaliza kwa upande huu wa kiroho, tukija kwenye kuna issue ambazo zimetokea kwenye mambo haya ya kifamilia. Tumeona hivi karibuni Harmonize ambaye ni msanii maarufu sana hapa Tanzania alikuwa na mahusiano na Kajala hapo awali, lakini kuna vitu vilitokea, alikuwa akimtamani kimapenzi pia binti wa Kajala. Lakini baada ya hapo wakaachana, lakini baadaye wakaja wakaelewana. Tumeona hivi karibuni kamvalisha na pete. Na ili swala labda ukiwa kama mtu wa maadili, mambo ya kidini na kidunia pia, unaona limekaaje kaaje kwa Harmonize kurudiana na Kajala? Watu wamekuwa wakijaji kwamba huyu amepata anafuata fedha, huyu naye pia anataka kuonyesha tu kwamba ana uwezo wa kufanya chochote. Ili unalionaje?
Sawa. Kwa hiyo nani aliyefuata fedha sasa? Ni mwanamke au mwanaume amefuata fedha kwa mwanamke?
Maana moja kati ya mbinu ambazo Harmonize alitumia kumpata Kajala, alikuwa amemnunulia Range Rover mbili. Hizo za kwa ajili ya kumwomba msamaha kutokana na yale mambo ambayo yalisababisha mwanzoni waachane kwa sababu ya kumtongoza pia binti yake Kajala. Sasa hivi amemnunulia Range, kamwomba msamaha na sasa hivi amerudiana na juzi amemvalisha pete. Hili swala unalizungumzia?
Mimi nilizungumzia swala hili, nafikiri nilishazungumziaga kwenye media mbalimbali. Nilizungumzia swala la mwanamke ni jinsi gani, nilizungumzia swala kinyota. Watu wakaniuliza kwa habari ya kwamba Diamond anawezaje kushushwa na Harmonize, sijui anawezaje akashushwa. Issue ya kumshusha sijui na nini na nini. Mimi nikazungumzia kinyota kwamba kinyota yani kiroho, yani kihatima. Kinyota manake si kwa Kristo ni kihatima. Kiroho. Kumshusha mtu inategemea wewe nyota yako ama hatima yako ina nguvu ya kumshusha huyo mtu. Sio, naelewa vizuri? Kuna watu wengine, unasikia watu wengine tukiamua kukuharibu tunakuharibu dakika mbili. Lakini unamharibu mtu kwa sababu gani? Unamharibu mtu kwa sababu ya nyota yako ina nguvu. Ina nguvu ya kufanya uharibifu, ina nguvu ya kutengeneza. Sasa kila nyota ina hatima. Kuna nyota nyingine, hatima zingine zinaweza kushambulia nyota zingine. Yaani kuna mtu, yani kwa hivi katika ulimwengu wa roho, kuna mtu akiwa mchawi, kama hatima yake ama nyota yake inalenga mashambulizi, akiwa mchawi, ina maana huyu mtu atasimama kwenye eneo la mashambulizi, na akikushambulia wewe anakushambulia vizuri sana, kwa sababu yeye upande huo hatima yake iko vizuri. Sasa hizi nyota ama hizi hatima zipo kwa ajili ya kusaidiana katika hii dunia. Zipo kwa ajili ya nini? Ya kusaidiana. Ni kama tu tuseme sayari ziko ngapi? 12. Ziko ngapi? Ziko 12. Na nyota ziko 12 navyo hivyo hivyo. Umeona? Yaani unavyoona duniani kulivyo wanadamu na hivi vitu vilivyo. Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Sasa ukishaona hivyo ina maana ishazungumzia kabisa kwamba inategemea na hatima yako wewe na mwanamke. Anaweza mtu akachukua gari, anaweza mtu akachukua pesa zako, lakini kama upendo wake haujatoka moyoni, atakuja siku atakuacha.